Karibu sana katika channel yangu ya YouTube, natumai nyote ni wazima. Leo nipo katika Adobe Photoshop na tutaendelea kufanya baadhi ya vitu ndani ya Adobe Photoshop katika mwendelezo wetu wa kujifunza Adobe Photoshop. Na leo kitu ambacho tutakwenda kukifanya ni the way ambavyo unaweza kutengeneza cropping, kuweka cropping katika picha yako. Cropping hii ni moja ya basic editing technique ambayo ina improve ile picha yako, inatusaidia kuweza kupata features ambazo zimo ndani ya picha yetu ambazo tunazihitaji user aweze kuziona na zile features nyingine kuweza kuziondoa. Na vile vile hii cropping inaruhusu kuweka size fulani ya picha yako. Mfano picha yako ina size fulani unahitaji kubadilisha, pia unaweza kutumia hii cropping. Tunaweza kufanya katika njia tatu, ambapo njia ya kwanza tunaweza kucropping kwa kutumia crop tool, na njia ya pili tunaweza kucrop kwa kuspecify tu ile size ya ile image yetu, tutaenda kuona. Na njia ya tatu ni kucrop kwa kutumia marquee tool. Labda tuweze kuona katika Adobe Photoshop yetu. So tayari mimi nipo katika kompyuta yangu na nimefungua Adobe Photoshop. Nitaenda kufungua picha ambayo nitaenda kuitumia katika kufanya na kukuonyesha wewe vipi unavyoweza kucrop picha yako. So nitakuja nita open hapa kama kawaida, jinsi ya kwenda kuchukua picha. Tayari mimi imenipeleka moja kwa moja katika picha zangu. Nitachagua picha moja ambayo naihitaji. Nitachagua hii leo kwa matumizi ya video hii ya leo ambayo ni family. So nita click open. Baada ya kuclick open itafunguka na nitapelekwa katika workspace yangu, na workspace ambayo ipo sasa hivi ni hii. Wacha nibadilishe hii workspace, niweze kutumia workspace ambayo ni default ambayo ni essential. Kwa nitakuja hapa juu, kuna kiaro kimeelekea chini, nitakiclick hapa, left click katika mouse yako, then nitachagua essential. Baada ya kuchagua essential, nitakuja nita click tena, nita reset essentials. Kwa hiyo nitaweza kupata ile default workspace ambayo nitaenda kuitumia. So tumesema njia ya mwanzo ambayo unaweza ku crop hii picha yako ni kwa kutumia cropping tool. Na crop tool inapatikana katika hizi tool huku katika toolbox. Ukiangalia huku cropping tool ni hii hapa. Unaona ni crop tool inaitwa kama unavyoona jina lake, na keyboard shortcut yake ni C. Kwa hiyo endapo uta click C katika keyboard yako basi utapelekwa katika crop tool. Kwa nikiclick C hapa umeona imemove kwenda katika crop tool, na tayari katika picha yangu imejijenga hivi border fulani hapa. So utaangalia sehemu ya hiyo picha yako ambayo unahitaji kwenda kuicrop. Mimi nahitaji watoke tu hawa watu, hizi sehemu nyingine huku pembeni zisiweze kutoka. Kwa hiyo tayari nikiangalia hapa kwenye mouse yangu kuna alama ya crop, ikimaanisha nina uwezo wa kucrop picha yangu sehemu yote ile ambayo nahitaji hapa. So katika mouse yangu nita click left button katika mouse yangu bila kuachia, nita drag. Kama unavyoona nita drag hadi ile sehemu ambayo nahitaji hii picha yangu itokee. Kwa hiyo hii ambayo nimetengeza square hapa ama rectangle hapa, basi hii ndio sehemu ambayo nahitaji niione katika hii picha yangu. Sehemu iliyobaki iweze kuondoka. Hiyo ndio crop inavyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo nikiachia hapa, ona the way imeenda kujitengeneza, imecrop hapa, na hizi spaces za huku pembeni ambazo zipo nje ya hii cropping yangu zitakuwa hazionekani. Baada ya kufanya hivyo, ukiclick enter key katika keyboard yako utaruhusu iweze kujengeka hiyo crop ambayo umeitengeneza na kupata hiyo picha ambayo imo ndani ya hii cropping area. Na unaweza pia katika hii options bar huku ukaclick hii alama ya right kuweza kuaccept kuwa hii ndio cropping ambayo umefanya katika hii picha yako. Kwa nita click mimi chiki right hapa, tayari nitaweza kuwa nimepata picha kama hii. So ili kuiona vizuri picha yako ukiclick control 0 unaipata ile picha yako kwa kuweza kuiona vizuri zaidi. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kucrop picha yako kwa njia moja kama hiyo ambayo umeiona hapa ambayo nimekufahamisha. Vile vile bado una uwezo pia wa kuifanya ikawa inaonekana katika muonekano mwingine, pengine ukaidrag tena hii cropping tool yako, then baada ya kuiachia hapa ikajijenga kama hivyo, ukiclick enter katika keyboard yako inajitengeneza ile sehemu ambayo umecrop. Kwa hiyo tulikuwa tuna picha ambayo inaonekana hivi kama unavyoona hapa, picha yetu ilikuwa inaonekana hivi, lakini sasa hivi baada ya kucrop tumepata picha ambayo inaonekana hivi. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kucrop picha katika Photoshop yako. Na pia njia nyingine ya kucrop picha, labda tuweze kurudisha Control Z kurudi step za nyuma ambazo umezifanya. Kwa hiyo nikiclick Control Z narudisha ile picha yangu katika hali ya mwanzo ambayo imekuwepo pale ambapo tumeiingiza katika Adobe Photoshop yetu. Control Z ni keyboard shortcut hizo ambazo utakuwa ukizitumia mara kwa mara. So nimerudisha picha yangu kama ilivyokuwa mwanzo baada ya kuoneshana ile njia ya mwanzo. Sasa tukaangalia njia ya pili ambayo unaweza kuicrop hiyo image yako. Tumesema kuna njia tatu ambazo tutaziangalia. So njia ya pili ni kucrop kwa kuspecify ile size, specific size. Una size maalum ambayo unataka kuiweka. Vipi utaweza kucrop picha yako. Kwa hiyo ili kuweza kufanya hivyo, kama kawaida, utakuja utachagua hii cropping tool yako ambayo inapatikana katika toolbox, crop tool, keyboard shortcut tumesema ni C. Kwa hiyo utaklik hapo. Baada ya kuklik hapo, huku katika options bar yako huku kuna box hapa la width na height. So utaweka width ambayo unahitaji ama height ambayo unahitaji ya hiyo picha yako iweze kufanyiwa cropping. Kwa hiyo mfano mimi hapa width nitaweka 8 na height nitaweka 10. Kwa hiyo nitakuja kupata kitu kama hicho. Unaona the way ilivyoweza kucrop automatic baada ya kuspecify zile size ambazo nahitaji hiyo picha yangu iweze kucrop. So baada ya hapo unaweza kuclick hichi right hapa katika options bar yako, tayari ukawa umeweza kupata picha yenye muonekano kama hiyo na tayari umeweza kucrop. Kwa hiyo tumeangalia mara mwanzo just kwa kudrag tu ile crop tool yetu, lakini mara pili tunaweza pia kuspecify size maalum ambayo tunahitaji picha yetu iweze kuweza kucrop. Kwa hiyo zote hizo unaweza kuzitumia, inategemea na sehemu gani ambayo unahitaji kutumia. Vile vile katika options bar hii kuna hapa kuna box la mwanzo, kuna kiaro kimeelekea chini hapa. Ukiklik hapa unaletewa zile size nyingine ambazo unaweza kuzitumia. Kuna 5, 7, unaona imeenda kujibana kidogo. Ukiangalia border ya crop yetu hii, umeona imeenda kubana kidogo. Width ni 5 na height ni 7. Ukiklik hapa ki right hichi una accept kwa change ifanyike, tayari umepata picha yako kama hiyo baada ya kuicrop. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ku crop picha yako. Kwa njia ya kwanza tumeona na njia ya pili tumeona, labda tukamalizie na njia ya tatu ambayo tumesema tunaweza kucrop kwa kutumia marquee tool. Marquee tool nayo inaturuhusu sisi kuweza kucrop picha ya aina yoyote ile ambayo tunahitaji kucrop. Vipi unaweza kufanya hivyo? Baada ya kuweka picha yako katika workspace yako, nenda katika toolbox yako, katafute tool ambayo inaitwa marquee tool. Na marquee tool inapatikana tool ya pili tu kutokea kujuu ambayo ni hii. Ukiweka mouse yako hapa utaona inasomeka kuwa ni marquee rectangular marquee tool. Umeona? Rectangular marquee tool. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutumia hii rectangular marquee tool ambayo keyboard shortcut yake ni M kuweza ku crop. Vipi unaweza kufanya hivyo? Select hiyo tool. Baada ya kuselect, chagua marquee tool mojawapo ambayo unahitaji. Mimi nitachagua hii rectangular kwa kuanzia. So baada ya kuchagua rectangular, unakuja katika picha yako. Tayari ukiangalia mouse yako ina alama ya kuwa tayari umesha select marquee tool. Ukija katika picha yako sasa, kama kawaida, click button, left click katika mouse yako bila kuachia, drag ile sehemu ambayo unahitaji iwe cropped. So nita drag kama hivyo, then nitaachia hapa. Tayari imeweza kujijenga hapa rectangular ile marquee yetu ambayo tumetengeneza. Kwa vipi unaweza sasa kui crop? Ili kuweza ku crop, baada ya kufanya hivyo, nenda katika menu bar yako huku juu, ingia katika menu ya image. Kuna menu ya image hapa ambayo ni hii. So uta click hapo kuingia, then njoo katika crop. Kuna item imeandikwa crop, then click hapo crop. Kama unavyoona tayari picha yetu imeweza kucrop ile sehemu ambayo tumeweza kuiselect kwa kutumia marquee tool. Ili kuondoa marquee tool, uta click katika keyboard yako key ya control bila kuachia, huku umeclick D. Kwa hiyo hapo uta deselect hiyo marquee tool yako, tayari utaweza kuwa ume crop hiyo picha yako. Kwa hiyo hizo njia tatu ndizo ambazo unaweza kuzitumia katika ufanyaji wako wa kazi kuweza kucrop picha mbalimbali katika Adobe Photoshop yako. Mfano tukuingiza picha nyingine hapa, mfano place embedded, kwenda kuchukua picha nyingine na kuiweka hapa hapa katika hii workspace ambayo unafanyia kazi katika document window hii. So nitachukua hapa, nitakuja kuselect picha nyingine, mfano hii hapa, open place. Baada ya hapo itakuja kufunguka hapa, nita click right hichi, then hii picha ya nyuma huku nitai hide hapa. Unaona hapa katika hii layer hapa kuna hichi kialama cha jicho. Ukiklik hapa una hide hizi picha. Mfano nikiklik hii alama jicho layer ya kwanza, ukiangalia ni hii picha ya juu. Ukiklik ina hide hii picha. Ukiklik inarudi hii picha. So nita hide hii picha chini. Ukiangalia hapa tayari nime hide, so nimebakiwa na hii picha juu. Ili kuweza ku crop naweza nikaja tu katika hii crop tool yangu, ama naweza kutumia marquee tool. So sasa hivi nitatumia mimi right click katika marquee tool, nitachukua hii elliptical marquee tool, then nitakuja nitaselect hapa picha yangu sehemu ambayo nahitaji iwe cropping. Kwa tayari nimefanya hivyo, nitaweka vizuri, nitadrag ile duara langu ambalo nimelichora hapa. Then baada ya hapo nitakuja katika image, nitakuja ku crop. Kama unavyoona tayari umeweza kucrop hapo na umeweza kupata picha yenye kuonekana hivyo. Asanteni sana, endelea kufuatilia channel yetu, usikose video inayofuata. Leo tutakuwa tukijifunza kufanya vitu mbalimbali ndani ya Adobe Photoshop. Share na wengine wapate kujifunza. Asante sana.